Kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF likiufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea, anazungumzia pitch, kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka zaidi kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu zaidi. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry ya Misri imepangwa kucheza kwenye uwanja huo April 9, 2025. Sasa ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, nazungumzia TFF, limetakiwa kuweza kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. Yaani kesho, Machi 14 sio mbali. Kesho CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike ama kuendelea kufungiwa. Mbali ya mechi hizo za CAF, uwanja Benjamin Mkapa pia umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agosti 2025. Hii bwana imetolewa hii leo na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kupitia wao CAF. Sasa baada hii taarifa bwana, msikie bibia. Baada hii taarifa baadaye kaonekana kwamba kutoka serikalini na
Na baada ya hiyo taarifa Brain, minong'ono imekuwa ni mingi kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa muda mrefu sana ukiwa hautumiki kwa ajili ya marekebisho ambayo serikali imetangaza.
Ndio.
Leo ilivyotangazwa kufungiwa iliwashtua wengi. Sasa tukaungane na mwenye serikali yake.
Ehe. Na umefungiwa kwa sababu zipi? Mbona mechi pala zichezwe mara kwa mara? Ni mechi tu ya Mzizima Dabi.
Ndio imeharibu uwanja?
Ni kati ya Simba dhidi ya nani? Ya Azam.
Azam.
Ama hii ambayo mabounce alikuwa analinda wasije kawa lituharibia. Huyu hapo bwana, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, unasemaje bwana?
Mechi ya mbuzi. Kwa mtu alisema nimesikia mbuzi kwenye basi.
Mimi sipo.
Hizi kama mbuzi bwana ziliingia. Timu haijaingia, mbuzi ziliingia.
Aliyeharibu ile pichi ni nani?
Mbuzi. Mbuzi.
Kwamba zilienda zikachimbiwa chimbiwa mle.
Una uhakika?
Mimi kuna mtu nilimuuliza, bwana shida nini? Akaniambia msione tumewazuia Simba bwana. Sisi tumekaa nje, tumesikia mbuzi zipo kwenye basi. Kamuuliza wewe mbuzi uliziona labda kama ringtone ya simu. Aka ringtone tunaijua zile mbuzi kabisa. Tunaona tumewazuia. Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo mbuzi walirudi nazo ama waliziacha? Akamwambia waliotoka nazo mbuzi zao.
Ni kweli leo tumeamka na hiyo taarifa kwamba CAF wameufunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya dosari za kwenye eneo la kuchezea, yani kwenye pitch. Tumeipokea ile taarifa. Ukaguzi wa CAF ulifanyika kama wiki mbili au zaidi zilizopita, na ule ukaguzi ulifanyika baada ya mechi ya Simba na Azam. Kumbukeni sisi uwanja tulishautangaza kuufunga kwa ajili ya kupisha ukarabati, lakini hizi mechi zinakuwa na mashabiki wengi na kuna mambo mengi ya kiusalama na nini na nini. TFF wakaja kutuomba, tunaomba tutumie uwanja. Siku wamekuja wale, uwanja ule ulikuwa umekatwa nyasi mpaka chini kabisa. Kwa wachezaji walipokuwa wanacheza, na unajua hizi mechi zina pressure, uwanja ukaenda unachimbika chimbika baadhi ya maeneo. Wakaguzi wa CAF walikuwepo, wakatuambia hakikisheni mnarekebisha, na wakataka mashine za kurekebishia pichi wazione. Zile mashine sisi wakati huo ziko njiani, zinatoka kwa mtengenezaji China zinakuja Tanzania. Zimefika wiki moja na nusu iliyopita, yani zilifika baada ya siku 5. Dabi kama ingefanyika juzi, Benjamin Mkapa iko tayari. Kwa hiyo baada ya ile tangazo lao la asubuhi, tumewasiliana na TFF na tukawaambia hivi, waambieni hao wakaguzi wa CAF waje wakague leo. Huwezi ukakagua wiki 3 zilizopita halafu unakuja kufunga uwanja baada ya wiki 3. Leo uwanja uko tayari, tumeshaleta zile mashine, zimekuja, serikali imenunua mashine, tumetengeneza, uwanja uko tayari. Lakini tulitangaza uwanja unakarabatiwa, uwanja uko kwenye ukarabati. Hizi mechi zinazofanya pale ni kwa maombi, na kusema ukweli ni kwa maombi yao. Sisi wenyewe hatukutaka mechi yote ifanyike pale, kwa sababu ni lazima umwache mkandarasi mpaka amalize. Actually kwa sisi serikali kuendelea kutumia uwanja wakati bado unakarabatiwa inatuongezea gharama. Huu uwanja ulitakiwa ukamilike mwezi wa 8 mwaka jana, mpaka leo haujakamilika kwa sababu kila wakati tunatumia uwanja. Sasa nafikiri mmenielewa, lakini tumeshaongea na CAF kwamba waje waangalie uwanja uko tayari, tumesharekebisha na mashine zimefika, na lile tangazo walitakiwa watuambie kabla hawajalitoa.
Lile tangazo bwana ilibidi litolewe Baada ya wao kupewa taarifa, lakini inaonekana imekuwa tofauti kabisa. Wengine wanajiuliza bwana, hivi kipindi kile wanafungia wanasema wanafanya maboresho ya pitch, na pale ikifikia pahala kuna games zinachezwa pale, kipindi inafungiwa na baada huwa kunaonesha utofauti. Tuachane na hilo.
Na Braini asichokijua Gerson Msigwa ni kwamba kwenye mpira huwa tuna taratibu nyingine tofauti na ambazo zipo katika miongozo mingine ya kisiasa, afya na vitu vingine.
Yes.
Kwenye amewaamuru Kafu waende wakaukague uwanja na kufungulia, lakini Kafu huwa kuna namna ambavyo wanafanya kazi hata, na si Kafu tu, taasisi zote za mpira ulimwenguni ndio ziko hivyo.
Hata leo.
Kuna kipindi hapa wakati mara kwa mara tunaishuhudia TFF ikiweza kuvifungia viwanja. Wakati mwingine wamiliki wa viwanja wanasema mbona kiwanja chetu kilishakuwa kizuri, lakini wakati kimeenda kukagua hakikujiridhisha na kile ambacho kipo, ndio maana unakuta wanachukua uamuzi wa kwenda kufungia. Rejea uwanja wa Gwambina, namna ambavyo sintofahamu ilikuwepo mpaka timu ikashuka daraja. Lakini pia kitu ambacho kinatakiwa wakati wote, mnatakiwa muwe tayari kwa ajili ya kwa maana miundombinu na vitu vingine. Ndio maana wakaguzi huwa wanaenda kwa wakati ambao wanautaka, sio wakati ambao unautaka. Wakati unautaka labda baada ya kufungia umefanya marekebisho ukawaita, ndio wanakuja kukagua, na sio kwamba umetumia email ama barua leo alafu kesho wakaje. Kuna kipindi pia maalum ambacho huwa wanakaa na wanakuja. Lakini kitu kingine, kuna namna tuseme kwa maana hawako sawa kwenye vile ambavyo wanavifanya. Uwanja ulitakiwa kukamilika tarehe kwa maana mwezi wa 8 mwaka 2024. Siamini kwa maana hizo mechi mbili tatu ndio zikawa zimeenda kuharibu uwanja.
Manake hii mwezi Machi si ndio ibidi chani ipigwe.
Na kama hizi mechi na kama uwanja umeharibiwa kwa ajili ya hizo mechi, hakukuwa kuna namna ya kuweza kuziruhusu. Tunaona Uganda wakati wanatengeneza viwanja vyao, kulikuwa kuna mechi muhimu sana, hata Tanzania tulienda kucheza nao Misri kama sijakosea. Kwa nini walilazimika kwenda kule? Ili taratibu za viwanja vyao ambavyo vinakarabatiwa viende kwa wakati ule sahihi ambao uko sasa hivi. Na tumeona hata juzi hapa mechi zao nyingine zimechezwa katika uwanja wao wa nyumbani kwa sababu ulishakuwa umekamilika. Au mataifa mengine namna ambavyo wanatengeneza viwanja vyao. Hata ukiachana na Uganda hapo wamekuwepo majirani zetu Rwanda, wanafanya vizuri kabisa katika miundombinu. Kwa nini sisi kama tunaona kuna particular time ambayo inatakiwa viwanja vikamilike, halafu kila siku havikamiliki? Useme mechi moja, mechi mbili ndo zimeharibu viwanja.
Inakuwa ni uongo.
Na kama mlikuwa mnajua kwa maana hizi mechi zinaharibu viwanja, kwa nini uziruhusu? Azam na Simba
Mechi ngapi?
haiwezi kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex. Kwa nini usiende katika uwanja wa Azam Complex?
Inaweza.
Ukitazama mashabiki ile siku CCM Kirumba, ukitazama mashabiki ile siku hawakujaa uwanja wa Mkapa, kwa sababu wamesema miongoni mwa sababu za bodi ya ligi kuhamisha uwanja ule mchezo kuwapatia nafasi mashabiki wengi ambao wanapatikana katika dabi hiyo, ili
Au ipeleke CCM Kirumba. Walienda mwaka jana.
Okay.
waende wote wapate nafasi ya kuingia katika uwanja. Tukatarajia kuona uwanja wa Mkapa ukijaa sana, hata kama kujaa ungekaribia hata robo tatu ya uwanja, lakini ule uwanja sidhani hata kama nusu ya uwanja kwa watu kujaa kama ulifika.
Okay, hadhi ya viwanja vyetu bwana vinaendana na hali ya maendeleo ya nchi kwa engo ya kwamba the way nchi inavyozidi kukua. Tukija kwa upande wa football, viwanja vyetu sisi ni kama vinahesabika vichache sana.
Mpira wetu unakuwa, lakini miundombinu ya taifa hili haikui. Miundombinu ya mpira kwenye taifa hili haikui. Leo tunazungumza viwanja bora kwenye taifa hili, viwanja bora kabisa kwenye taifa hili. Kiwanja cha kwanza ni Benjamin William Mkapa, lakini hakina standard ya viwanja bora barani Afrika.
Cha kwanza. Yaani hicho ambacho sisi kwetu ni bora bado hakina hiyo standard.
Yeah, hakina standard ya viwanja bora barani Afrika. Kuna madhaifu mengi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sisemi kwamba sio uwanja mzuri, lakini una madhaifu mengi kufikia level ya ubora. Kiwanja kingine ambacho tumekuwa tukiamini ni kina ubora mkubwa sana na tumekuwa tukikisifia mara kadhaa ni KMC Complex, ambacho ni kiwanja kingine ambacho game nyingi sana za ligi kuu zinapigwa pale. I think kama kuna uwanja ambao uko suffocated na mechi za ligi kuu basi ni KMC Complex. Mechi nyingi sana zinafanyika hapo.
Na Wakanda, kabla hujamaliza kuzungumza, leo asubuhi wakati nakuja kazini kuna mtu aliniuliza mechi ya Yanga leo anacheza uwanja gani?
Lakini
Nikamwambia wanacheza KMC Complex. Akasema na hii hali ya mvua ingekuwa si KMC Complex basi ningekwenda kutazama.
Jana
Nikamwambia kwa sababu gani? Anasema pale ukienda utaloa tu kwa maana namna ambavyo majukwaa yalivyo.
majukwaa
Nikamwambia ushawahi kwenda wakati wa jua? Anasema afadhali kidogo kwenye jua utapigwa jua utatoka jasho lakini utatazama kuliko kwenye mvua. Sasa imagine, yani hakuna cha afadhali lakini
kuloa. Hata ukienda Chamazi siku upande mmoja kule.
Yani ndo hicho nachomaanisha, yani kwamba tuna viwanja vyetu bora ambavyo sisi tunaamini ni bora, vyote vina madhaifu.
High table yes. Ni kimoja tu.
Yani hamna kiwanja ambacho kiko perfect kusema kwamba kwa hadhi ya ligi ya Tanzania hivi ndio viwanja ambavyo tunavihitaji. No, tuna viwanja ambavyo haviendani na hadhi ambayo tumeifikia hivi sasa. Sisemi kwamba ni jambo baya, nataka nibaki zaidi kwenye engo ya kuchallenge mamlaka, engo ya kuwa challenge wenye uwezo wa kumiliki hivyo viwanja ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambao wao ndio wamiliki wa dimba la KMC Complex, kwamba tunahitaji viwanja ambavyo vinaendana na hadhi yetu. Sio kama kiwanja chao ni kibaya, hapana, ni kiwanja ambacho kinatakiwa sasa kifanyiwe upgrade, kifikie ile hadhi ambayo watu tunaamini wanastahili kuwa nayo. Leo tunazungumza, tulisogeza game zetu zianze kuchezwa usiku. Moja kati ya viwanja ambavyo vilisogezewa ama vilipewa hiyo hadhi ilikuwa ni Jamhuri Dodoma. Jamhuri Dodoma ni uwanja mmoja ambao ni mgumu sana kucheza mchezo wa ligi kuu. Kwanza kwa sababu ya mazingira, uwanja upo karibu na uwanja wa ndege. Mechi kisha kuwa usiku, jua tu kuna dakika mechi itabidi isimame ili kupisha ndege kutua, itabidi mzime taa uwanjani ili kupisha ndege itue.
Itasimama. Mzime taa. Mambo yasingiliane.
Bad enough pitch nayo sasa hivi ni ngumu mno kuchezeka pale.
Sio rafiki. Tangawizi.
Game nyingine, uwanja mwingine ambao tangu miaka na miaka tangu mimi nakuwa kwenye soka la Tanzania, uwanja ambao unaimbwa kwa sifa kabisa ni dimba la CCM Kirumba, lakini nalo limekuwa lina changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo so far ligi yetu kwa sehemu iliyopo yawezekana ni challenge kwa serikali. Serikali inamiliki viwanja vingi sana ikiwemo Benjamin Mkapa, ikiwemo Shamba la Bibi, na timing ya serikali pia ni chama tawala kinamiliki viwanja vingi sana. Huu ni muda wa kuhakikisha kwamba tuna miundombinu inayoendana na hadhi ya ligi yetu. Leo kuona kwamba hata the best stadium kwenye taifa hili unafungiwa na CAF ni pigo kubwa mno. Yaani Benjamin Mkapa ilikuwa ni kimbilio la watu. Benjamin Mkapa ilikuwa ni sehemu ambayo watu ambao yes, klabu CR Belouizdad amekuja hapa kucheza against Mamelodi Sundowns.
Maana kuna mataifa mengine au klabu zinaweza kuja zinatumia hapa. Burundi katumia hapa.
CR Belouizdad nimemzungumza, anatoka Algeria huyu.
Of course.
Amekuja hapa. TP Englebert Mazembe anatoka Kongo, amekuja kuutumia uwanja wetu.
Wametumia. Taifa lenyewe la DRC.
Burundi wameutumia hapa, Central African Republic wametumia uwanja wetu. Sisi wenyewe tunautumia uwanja. This is the best stadium. Inawezekana kwa miaka miwili nyuma hii ilikuwa the best stadium kwenye ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati. Kwa sasa kuona hata the best stadium kwa ukanda wetu nao unafungiwa, hii inatakiwa iwe alert kubwa sana. It's not about tumeshaufanyia maboresho, it's not about CAF walikuja muda ambao tuko kwenye matengenezo. No, tuwe tuna utaratibu kwamba kilicho bora kiachwe kuwa bora. Yaani kwamba ile picha Benjamin Mkapa utakapoitazama Januari 1, utakapokuja kuitazama Disemba 31, iwe vile vile, yani no, sio tofauti, iwe vile vile, yani standard ya ubora iwe pale pale.
Hiyo ina utofauti. Okay.
Hii itatusaidia sisi kuwa na kuishi kwenye ile hadhi yetu. Kwa hiyo tumekuwa tunaishi katika misingi ambayo haifai. Leo utaangalia ligi ya Rwanda inachezwa kwenye viwanja vizuri sana, vichache, lakini ni viwanja vizuri mno. Amahoro Stadium iko pale. Amahoro sasa hivi hata utumiki kwenye baadhi ya games. Rwanda sasa hivi wanatumia Kigali Stadium, viwanja fulani vya kawaida tu, lakini angalia ligi yao inachezwa wapi. Mtu anaweza akasema ligi ndogo. Yes, ligi ndogo, lakini at least unaangalia mpira unauona. Ligi ya South Africa pia, yes, inawezekana wametuzidi maendeleo, sikatai, lakini walifanya investment. Hii investment sisi tunaweza tukaifanya kwa sababu nitakupa challenge kitu kimoja brain. Dimba la Benjamin Mkapa lilifungwa tarehe 10 na kitu mwezi wa 12 mwaka 2023. Yani ilitoka taarifa kwamba narudia tena, mwezi wa 12 mwaka 2023, not 2023, baki hapa 2023 ilitoka taarifa kutoka Wizara ya Michezo kwamba wanaofungia Benjamin Mkapa na Shamba la Bibi kwa sababu ya matengenezo kwa ajili ya kujiandaa na CHAN.
Na 23.
2023. Leo yes, KMC alitafuta maisha JKT Tanzania, ndio akapata akili akaenda kuuboresha uwanja wake Major General kule, na Yanga na Simba nao akaanza kuhaha, mmoja akaenda KMC, mwingine akamfuata Simba, baadaye akakimbia Simba akaenda mpaka Morogoro huko mpaka CCM Kirumba, akazunguka kote huko.
KMC ndo akaanza kutafuta maisha yake mapya. Simba ndo alihamahama, alienda hadi Morogoro.
2023 tunazungumza leo, tuko mwezi wa 3 2025. Benjamin Mkapa, mtu atakwambia 90%, angalia vile viti bado viko vile vile kwa ukubwa, sehemu nyingine hamna viti kabisa.
Ni vile vile. Ndio maana nilikuwa nauliza sehemu nyingine naiboresha.
Leo tunazungumza hapa, hata pitch tu nayo haitoshi kuchezewa michezo ya CAF. Kwa hiyo unakuja kukuta tuna kasi ndogo sana ya maboresho kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo hii ni challenge kwa mamlaka kwamba CAF wanatutazama, CAF wanatuandaa sisi kuhodhi michuano mikubwa.
Maanake hata utayari wa CHAN juzi ile.
Hatukuwa tayari, na leo ndo nimeamini kwamba hatukuwa tayari.
Dr. Patrice Motsepe alipita huko.
Leo ndo nimeamini kwamba CHAN hatukuwa tayari.
Umeamini eh?
Ilitoka statement hapa kutoka Wizara ya Michezo, wakasema kwamba CHAN imesogezwa mbele kwa sababu Kenya ndio waliofanya sisi tusogezwe mbele.
Okay. Hata kesho.
No, sio Kenya na Tanzania tupo. Kwa sababu game ya Simba na Azam game ya Simba na Azam tumeiona Benjamin Mkapa.
Tuseme waandaaji hawakuwa tayari. Yeah.
Kuna eneo lile jukwaa la juu halikuwa na viti.
Waziri wa michezo alisema
Yaani viti havikuwepo kabisa lile jukwaa la juu. It means hata sisi hatukuwa tayari kuhodhi CHAN. Kwa hiyo hizi propaganda za kwamba CHAN ilisababishwa na Kenya, no, tujiweke. Sio vibaya, ni challenge. Tuichukue kama challenge, tusichukue kama mtu anatukosoa, no.
Okay,
Tuichukue kama challenge, tufanye maboresho, at least tuwe tuna viwanja vingi ambavyo hata mtu ukitazama ligi hu question. Leo mimi nasubiri tu na uhakika zimebaki mechi 7. Kuna uwanja unafungiwa hapo unaitwa Sokoine, utafungiwa tu any day, iwe leo iwe kesho, kesho kutwa, Sokoine umalize msimu unafungiwa.
kesho tu hapa.
Na Wakanda pamoja na Brain, kwa maana Simba anakwenda kucheza mechi za robo finali.
Okay,
Kama ukaguzi hautafanyika, CAF hawatakuja kukagua.
sasa submit kesho.
Ndio nasema kama
Wanapendekeza kama watu ukaguzi CAF unakuja tarehe 20.
Kesho kutwa
okay, tarehe 20 Tanzania pia ina mechi na Kongo, kumbuka mwezi huu Machi nyumbani, kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 20 hapo mechi na Tanzania itacheza mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia.
tarehe 14 Simba anatakiwa yeah.
Lakini pia kuna wakati wengine naona bora viongozi wetu wawe wanasema ukweli, kitu ambacho kilichonyooka watu wawe na uhalisia.
Tuwapongeze TFF pia kutoa hii taarifa.
Nakumbuka niliwahi kumuuliza mwandishi kutoka Kenya kuhusiana na maendeleo ya viwanja vyao. Yaani akasema alikuwa anasikitika kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Na kwa Tanzania sisi hapa habari zilivyokuwa zinatoka kuhusiana na uwanja, viongozi walichelea na kusema kwa maana wapuuze taarifa ambazo huwa zinatoka.
Sio kweli.
Sasa kwa sasa hivi mtu ambaye
Wastara, good enough kwamba mechi ya dhidi ya Congo Brazzaville kwetu imefutwa kwa sababu Congo wamefungiwa na shirikisho la soka duniani FIFA.
Okay. Kwa hiyo tutasafiri sasa.
Ya, kwa hiyo Tanzania tutasafiri kwenda Morocco tu tarehe 26.
Ndio maana tumeponyeka.
Kwa na mechi ya away.
Yeah, ndio maana hapa Mungu katusaidia.
Lakini kama ile mechi ingekuwepo, kwa hiyo kungekuwa kuna shida hapa sasa hivi. Kwa maana tusingecheza tena nyumbani, tungetafuta sehemu ya kwenda kucheza.
Okay.
Wakati mwingine vitu vifanyike tu kwa weledi. Huku kwenye mpira watu hawana kona kona na wala hakuna kificho. Kama kuna kufungiwa, watu wanafungiwa, taarifa inatoka.
Yeah.
Kama kuna kufanya vibaya, inasemekana imefanya vibaya na taarifa imetoka.
Kama hajapeleka timu inazungumzwa kwamba hajaleta timu.
Kama yani kitu chochote kwenye mpira hakuna vificho. Yani mambo yake yanakwenda kwa sheria, kanuni na taratibu.
Kama timu imekuja wala kinyume nyume huku bwana tunatoa taarifa. Nenda wa break dakika chache zinazofuata. Baada ya hapo si tupo barani Afrika.
Helped on here, Mbappe's got another one. 4-2. Leo Messi! Goal number 400 in La Liga. And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Kipenga, viwanja vya mbele.
93.5 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Moshi.
Together tunawaki.
Okay, leo bwana ni tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kama tungekuwa kwenye kalenda ile ya matukio ambayo ilikuwa imeshapangwa mapema, ligi ingekuwa ishasimama, tungeendelea na michuano ya CAF ambayo hii ni ya CHAN. Maana ipo chini ya CAF.
Michuano ya CHAN ingekuwa ishaisha. Ilitakiwa ianze Februari mosi mpaka Februari 28.
Ingekuwa ishaisha. Hivi kwa ni mwezi Februari ile?
Februari mosi mpaka 28.
Tanzania tungekuwa sasa hivi tushabeba taji letu kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ambao ungefungiwa, maisha safi kabisa.
Okay, sawa sawa. Nikaja tunagusa hadi saa hizi.
Hamna.
Sasa hivi ligi ingekuwa isharudi.
Hapana.
Ligi ingekuwa isharudi. Simba na Yanga angekuwa bado tunajua mechi ipo, kumbe mechi haipo tena.
Na pengine ingekuwepo.
Zile mbuzi zisingepelekwa Benjamin Mkapa.
Wakanda. Mbona umekomalia sana? Ulikuwa miongoni mwa waliopeleka nini?
Mbuzi? Mimi nimeambiwa na watu. Mimi nimeambiwa na watu bwana kuna mbuzi.
Umekomalia. Usiamini kuambia Mzee Mwenda anakuuliza umeona?
Ndo nikahofia labda zile mbuzi ndo zilikula nyasi.
Mzee Mwenda anamsema wake anakuuliza uliona?
Sasa usikubali cha kuambiwa.
Uliona au kuona? Bwana, tupo barani Afrika. Hebu tuachane na hayo mambo mengine bwana. Tuachane nayo kabisa sisi.
Utake mambo ya mbuzi.
We.
Mambo ya mbuzi.
Imeharibu pichi pale.
Mambo ya mbuzi makubwa kaka.
Imeharibu pichi. Ila nimeona off mic vijana mmeumia sana.
Na sana nimesikia.
Kumbe mlihabarisha umma taarifa ambazo sio za kweli.
Serikali. Tukusema.
Nyinyi mlikuja kutupa taarifa hapa kwamba uwanja upo tayari, chani ianze hata kesho.
Chani anze hata kesho. Sio mbaya.
Maana ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi Februari mpaka mwanzo wa mwezi Machi.
Lakini kwa sababu lakini si umemsikia hapo msemaji wa serikali amesema kwa maana siku ambayo walikuja kukagua CAF kutokana na vifaa ambavyo walielekeza vya kubadilisha ama vya kukarabati pitch vilikuwa havijafika, vilikuwa viko njiani, na wakati wanaondoka tu vifaa vikafika.
Pitch iko tayari. Yeah.
Kwa hiyo CAF waliondoka na taarifa ile ile, waliambiwa mkija siku mbili siku tatu kesho mbele mtakuta.
Kwamba uwanja mbovu. Sasa swali langu ni moja. Ule uwanja hautumiki. Kinachofanya uharibike ni nini? Kwa sababu upo tu, it means hautunzwi. Na kama hautunzwi, swali ni kwa nini hautunzwi? Kwa sababu leo tunaamini ule ndo uwanja wetu bora. It means tunatakiwa tuupe care. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba muda wote, saa yoyote likihitajika, dimba ambalo game inatakiwa kupigwa, Benjamin Mkapa uwe tayari. Kwa hiyo mimi ningeelewa na ningeona wana make sense kama wangesema kwamba eneo la kubadilishia nguo ama jukwaa ama sijui ni eneo la waandishi wa habari ama corridor zile haziko sawa, ningesema yes, huko kuna maintenance inaendelea, labda vifaa nini. Lakini pitch, eneo ambalo haliguswi, eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe tu maintenance ya meneja wa uwanja kuhakikisha kwamba muda wote yeye zile nyasi ziko fresh, kuona kwamba hatukuwa hata na hivyo vifaa ni challenge, kwa sababu ni jambo ambalo walishakuwa najua kwamba huu uwanja unafanyiwa maboresho.
Mtu amekiri hapa bwana, kuna vitu kwa nasubiri vilikuwa njiani.
Kwa nini usubiri wakati ule uwanja unafahamu tangu 2023 unaofanyia maboresho?
Basi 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 basi.
Challenge bwana Brain.
Basi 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 basi. Naombeni radhi kwa niaba ya serikali ndugu zangu.
Tumepokea radhi.
Basi
Kwa hiyo chana hatukuwa tayari kuhodhi.
basi imeisha ndugu zangu.
Tulikuwa tayari.
Hatukuwa tayari Wastara.
Basi basi basi.
Tulikuwa tayari.
Hapana, hatukuwa tayari.
Tulikuwa tayari.
Tungekuwa tayari tungeona nyasi ziko fresh.
Wakanda hatutaki.
Yaani mechi moja, mechi ya Simba na Yanga ndio iharibu pichi nzima.
Ametugoma kabisa Wakanda.
Yanga na Azam, Simba kacheza lini na Yanga?
Simba na Azam.
Sima bounce anaenda.
Mechi ya Simba.
Ndio nakwambia Simba na Azam.
Mechi ya Simba na Azam kweli ndio iharibu pichi. Yaani Feitoto na lile
Hivi nyuma yake game ambayo kwa michezo ni za CAF eh? Basi. Za Simba pamoja na Yanga hao basi.
za Simba na Yanga
Dabi kilikuwa okay, nimeshaelewa.
Kwa hiyo yani maana mwezi mmoja, mechi moja uwanja uharibike.
Mimi nawaomba serikali na kupitia kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, wapenda michezo chini ya Profesa Palamagamba Kabudi, wapenda michezo, hatuna kiwanja ambacho tunajivunia kama kiwanja cha Benjamin Mkapa.
Chini ya Profesa Palamagamba Kabudi. Haswa.
Ni kiwanja cha tofauti. Sisi Tanzania tukizungumza viwanja vya mchezo tunasema kiwanja cha Mkapa ndio kiwanja namba 1. Wakati mambo yanakwenda, kama kuna mtu anakwamisha huu mchakato kukamilika, maana ulikuwa ni mwezi wa 8 ukamilike, lakini mpaka sasa hivi miezi kutoka mwezi wa 8 mpaka huu hapa ni miezi 6 sasa, uwanja haujakamilika.
Tumjue. Yeah.
Kama kuna mtu anakwamisha huo mchakato, awekwe pembeni, awekwe hadharani, kwa sababu haitaleta picha nzuri.
Tumjue. Tumjue tu.
Kama Simba anakwenda kucheza, anaenda kutafuta nchi nyingine ili aende akacheze mpira, Taifa Stars yeye katafute sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kucheza mpira, au CHAN mwezi Agosti tusihosi kwa sababu tu mambo hayako sawa. Hapana, kwa kweli ni muda mrefu sana tumesubiri kuona burudani za mara kwa mara, muda mrefu, kwa sababu bali tunakwenda kutazama uwanja ni sehemu kama ya utalii.
Na Wastara, yeah.
Ukienda kwa watu wa location, picha ambazo unazipata Benjamin Mkapa tofauti na viwanja vingine vingine.
Kali sana.
Kwa hiyo
Na Wastara, yeah. Hapo hapo mi binafsi kwa ushauri, ikitokea uwanja haujawa tayari mpaka CAF akaja kufanyia ukaguzi mara ya
ndio.
Ukaguzi.
pili, mimi nawashauri Simba waende nchini Rwanda. Wakienda Rwanda Naahidi mechi ya Simba na Al Masry itakayofanyika Rwanda nitaenda.
Rwanda.
Kaka mimi sija.
Simba waende Rwanda, yani wasichague nchi nyingine yoyote zaidi ya Rwanda.